Ni wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club leo wanaendelea kukipiga pale kwa Mkapa na timu ya Coastal Union katika ligi ya FA. Lakini katika jukwaa la VIP ameonekana mchezaji wa ile timu ya China ambaye alikuwa akihitajika sana kwa muda mrefu na timu ya Simba Sport Club. Na hii imegundulika baada ya kuonekana yupo karibu na Salim Try Again ambaye ni mwenyekiti wa Simba Sport Club aliyepo madarakani hadi sasa. Lakini jambo ambalo la kufurahisha ndani ya mashabiki na ndani ya timu ya Simba Sport Club imeonyesha kuwa mchezaji huyo amesainiwa rasmi na timu ya Simba Sport Club, lakini leo amekuja kuangalia tu game na inaonekana Simba wamevunja mkataba kule katika timu ile ya China kwa bei kubwa sana. Hii ni kutokana na Try Again alisema watatumia gharama yoyote kufanya usajili ili kwamba wanapoenda kwenye ligi kuu na ligi ya mabingwa barani Afrika waweze kufanya vizuri. Na hii ni ripoti kutoka katika viwanja vya nilipota wenu kutoka kwa Mkapa, yaani machinjioni pale ambapo Simba mara nyingi wameendelea kuwapiga timu mbalimbali zinazokuja hapa nchini. Hii ni balaa balaa kubwa ambalo wanalifanya Simba katika usajili ambalo halikutarajiwa na mtu yeyote kufanyika. Mazoki ndani ya Simba Sport Club, na ameonyesha kuwa anaikubali Simba na ataifanyia kila kitu Simba, na tutaona baadaye, tutamfanyia interview, exclusive interview kali kabisa kutoka Mikasa TV. E bwana, endelea kusubscribe ili endelee kupata taarifa mbalimbali za michezo, za burudani mbalimbali utazipata. Hii ni taarifa kutoka